David Naftali, unamkumbuka vizuri huyu mchezaji ambaye aliwahi kucheza Simba akatemkia kule Tusker FC ya Kenya. Haya, nafasi kwa Mbeya Kwanza, weka kule ndani ya nyavu, bao la kwanza Mbeya Kwanza wanaandika bao la kwanza maridadi kabisa, akimwangalia vizuri mlinda mlango Benedict Haule amekaa vipi, anapeleka pembezoni kabisa ambapo hakuhitaji kujishughulisha kwa namna yoyote ile kuweza kuufuata mpira ule.
Moja kati ya magoli ambayo yametokana moja kwa moja na makosa ya safu ya ulinzi. Sasa kuona pia style ya mchezaji hiyo. Huyu ni Benjamin Haule, golikipa. Naweza kuona pia nafasi ambayo aliipata. Ni mawasiliano mabovu katika safu ya ulinzi ya Azam FC. Naweza kuona pia umbali wa mshambuliaji aliyekwenda kufunga goli na mabeki haukuwa mzuri, mawasiliano hayakuwa mazuri sana.
Ya.
Wale ambao Gaudens Mwaikimba, mchezaji wa zamani wa Azam FC pamoja na Young Africans ama Yanga.
Weka vizuri, cheza bado. Ni penalty sasa. Hili ni tuta ambalo dhahiri shahil mwamuzi hahitaji sana kutumia kiona mbali kuthibitisha kwamba mlinzi wa timu ya Boma, mlinzi wa timu ya Mbeya Kwanza Felix kuwa aliunawa mpira ule katika harakati za kuuondosha. Naam, ambapo Felix huu ni msimu wake wa kwanza huyu akiichezea timu hii ya Mbeya, lakini aliwahi kucheza ligi ya Burundi huyu. Penalty hiyo, Tegere, bao la kusawazisha 1-1. Ni penalty nyepesi, lakini ambapo mlinda mlango alipata khiriba, hakujua anapaswa kwenda wapi kucheza mpira ule.
Ni nadra sana kujua mpira unaelekea wapi, hasa kwa mlinda mlango. Inahitaji uzoefu wa hali ya juu. Ukimwangalia mlinda mlango wa Mbeya Kwanza si mzoefu sana, kwa maana ya kukutana ile mikiki mikiki.